Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Yes, muda unazidi kwenda lakini pia mapambano yanazidi kuendelea. Hapa ni burudani tu ya ngumi ndio inaweza kuendelea hapa Mrina Hall. Pambano jingine tena, niko na mmoja kati ya bondia ambaye leo haikuwa siku nzuri sana kazini kwake. Tutakwenda kuzungumza naye tuambie namna ambavyo pambano lilikuwa na uzito kwa upande wake. Ndugu yangu, mambo vipi?
Poa.
Gabriel unakuita eh?
Naitwa Gabriel Chora.
Bwana Gabriel, umepoteza pambano hili. Kwanza tuambie lilikuwa ni pambano lako la ngapi?
Hili ni pambano langu la 16. Mimi nashangaa nimepoteza vipi kwa sababu mimi sijui, sielewi. Hakuna punch yote nilopigwa kwenye uso. Mimi ndo nascore, napiga jabu, nashangaa wameamua kumpa. Mimi nahisi kama majaji wamenionea.
Lakini kiuwezo, ukimtazama mpinzani wako, pengine kuna namna yoyote ulikuwa ana kushambulia?
Mimi sijaona mashambulizi yote kwa sababu kila ngumi anayopiga anakosa. Sasa mimi sijajua hapo kanipiga kwa pointi gani. Sema labda mimi nahisi majaji tu
Hawakuwa fair kwa upande wako,
hawakuwa fair kwa sababu mimi sijapigwa ngumi yote, kwa sababu hivi ukiniangalia mimi kama nimetoka kupigana. Hapa sijatoka kupigana mimi ninavyohisi. Kwa sababu hakuna ngumi yote iliyonikuta kwenye usoni.
na hauna mchubuko nikikuangalia.
Ndio maana nakwambia hapo nimepigwa vipi. Mimi sina hata mengi ya kuongea.
Sawa, upi ujumbe wako kwa watu wanaokutazama?
Mimi napenda kuambia washabiki wote walio support mtaani kwangu Mbezi Msumi, mimi naamini huu ushindi ulikuwa kwangu, sema wamenidhulumu kwa sababu ni majaji wameamua, tutafanyaje tena? Lakini yule sobo ndiye akunipiga, mimi naamini kwa sababu hakuna punch yote ilionikuta.
Tunaweza tukasema haikuwa siku nzuri kazini, tumalize tu.
Hapa haikuwa siku kazini siku nzuri.
Bwana baby mama, umekuja kumsupport ba mtu.
Mimi nataka kusemaje? Mimi unajua nataka kusemaje?
Angalia kamera.
Ile mechi umeona? Ile mechi ingekuwa hata draw kwa sababu huyo Alimbukwa hajacheza chochote. Hajacheza chochote Alimbukwa. Yeye ana nguvu tu, ila huyu raundi 4 zote kascore.
Na tumefika kwa mpinzani.
Hizo ni fitina za majaji tu.
Sawa sawa.
Ila mechi zinaendelea na zinazidi kuja. Naamini tutafanya vizuri.
Sawa, nataka utoe neno moja, somo kidogo hapa. Wewe ni bondia, lakini mwanaume wako pia ni bondia, lakini pia umekaa umemsubiri mpaka pambano limemalizika. Message gani unatuma kwa wanawake wenzio? Umekuja kumsupport baba mtu, lakini
Kikubwa uvumilivu. Unajua hata unajua kuna sometimes unasikia familia fulani wazazi wamekaa miaka 20 wanavumiliana.
kweli
Si tunavumiliana katika tabu na raha. Si sawa tumepoteza, ila mimi naamini huyu bondia wangu hajapoteza. Wamemnyima tu ushindi. Sababu Alimbukwa hajacheza ngumi zozote.
Nataka swali la uzushi kwako. Nyie wote mnafanya kitu kimoja na lengo lenu ni kitu kimoja. Hivi inapotokea mtafaruku labda ndani ya nyumba, amrushiani ngumi kweli?
Hakuna, hatuwezi kupigana bwana.
Maana hapa wote kazi kazi.
Hatujawahi kupigana sisi.
Ukiwa nyumbani unakuwa mama, unakuwa mke.
Nyumbani ni mama, kazini ni kazini, nyumbani ni nyumbani.
Ukiwa kama mke unakuwa mpole tu.
Kila sehemu kuna majukumu yake.
Bwana, nikutakia, nimependa sana hii kapo. Nimependa sana kaka, hongereni.
Bora.
Bwana, huyu ni bondia ambaye leo ameshinda, amemgaragaza vilivyo mpinzani wake. Ndugu yangu Ali, hongera.
Ya, asante, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa mashabiki, kwa watu wote walionipa support kwenye game langu. Mimi nashukuru sana. Sina mengi ya kuongea.
Mpinzani wako ametoka hapa anasema kwamba hii mechi ilikuwa iko sare, lakini yeye mwenyewe anashangaa nini kimetokea.
Mimi nampa nafasi kama akitaka tena turudiane, haina shida. Kama anaona kama nimemuonea, mimi nampa nafasi tena.
Anahisi kama majaji wako upande wako.
Hapana, wao majaji ndio wameona, mimi sio jaji, wao yeye sio jaji. Sio wote tulikuwa tunapigana, tulikuwa tuone. Kwa hiyo jaji ndo aliona, matokeo yamekuwa kama hiyo, nimeshinda, nashukuru Mungu.
Huyu mpinzani leo unamzungumziaje pale ulingoni? Ilikuwa ni pambano la namna gani?
Mpinzani wa kawaida tu kama wengine. Asumbui ya kawaida, mtoto mdogo.
Asumbui, mtoto mdogo tu huyo.
Kuna maana kama anataka tena, mimi niko tayari.
Hata sasa hivi akitaka.
Muda wote, hata watuongeze hata raundi mbili nicheze nao.
Hujachoka baba? Hujachoka baba?
Bado niko fiti.
Bado uko fiti?
Bado niko fiti vizuri sana.
Nini ambacho kinakufanya uwe fiti mara zote?
Ni mazoezi tu. Ni mazoezi. Kula kwa wakati, kulala kwa wakati, kila kitu kupata kwa wakati, lazima uwe fiti.
Wame naye yuko noma huyo.
Na hivyo nashukuru Mungu.
Mfalme ndio maana kachangamka.
Hiyo ni kampani yangu, ndio timu yangu.
Nakubali na jeshi yako hii.
Niko na timu yangu, timu ya kibabe.
Bwana unacheza na Musa kaka.
Nimekwambia tilipuia tupigi, tunabonda.
Wa pili huyu.
Ndio tunakwambia.
Ndio mnaona.
Si tunabonda.
Niko na kocha wangu hapa.
Kocha, bwana mmekamia sana hii timu.
Wewe anaongea sana, mbona tulikamia. Sema tu.
Mmejipanga vizuri, yani kila anayekuja hapa ameshinda.
Sasa kushinda. Sio watu ambao tunafanya mazoezi, tuko malamba mawili tunafanya mazoezi. Hatuweki sisi.
Hamweki, yani hapa maigizo. Hapa kazi kazi.
Yaani anayekuja wote sasa mkaribisha. Na sasa hivi tunamtaka Deo Samueli au Francis Miayusha.
Umemsikia kocha?
Wa, anayesema kocha ndio huyo huyo. Mimi sina kipingamizi.
Haipingwi.
Mimi sina kipingamizi.
Sheria hiyo.
Sheria.
Taratibu.
Kazi kazi.
Bwana, shukrani